Amen. Bwana Yesu apewe sifa, mwana wa Mungu aliye hai. Ni wakati mwingine mzuri kabisa tumepata sababu za kukutana kwa ajili ya kuendelea kufahamishana maarifa mbalimbali ya kimungu. Ni matumaini yangu ni mzima kabisa. Kupitia madhabahu ya siri za Biblia, mimi naitwa Innocent Mashauri, na Roho Mtakatifu ameendelea kutusisitiza na kutamani zaidi kuona kwamba tunasonga mbele katika kuyatekeleza yale yote ambayo tumekwisha kujiwekea kama malengo yetu, kama malengo yangu, lakini pia kama malengo yako. Na leo tumekutana na kwa lengo kubwa zaidi la kuendelea kupeana mbinu pamoja na maarifa ambayo yatakufanya uweze kuyafikia malengo yako. Unajua, mara nyingi umekuwa ukishindwa kutekeleza mipango yako, na pindi inapojitokeza hali hii umekuwa mwepesi sana kuanza kutafuta sababu ambazo zinapelekea kukwamishwa, kutokufanikiwa kwako. Jambo baya ambalo umekuwa ukilifanya ni kuangalia sababu za nje na kusahau sababu za ndani ambazo zimekuwa zikikupelekea wewe kushindwa. Wala si ajabu unakuta unashindwa kwa sababu ya uvivu, uzembe ama kukosa hamasa ndani yako, lakini umekuwa unawageukia watu wengine na kuanza kuwashutumu kwa kushindwa kwako. Hili ni tatizo. Mara nyingi tabia hii ndo inakufanya usifanikiwe kwa sababu unashindwa kugundua chanzo cha matatizo yako ili uweze kujirekebisha. Lakini kwa siku ya leo kupitia madhabahu ya siri za Biblia na kuletea maadui watano wa mafanikio yako. Maadui watano wa mafanikio yako. Jambo la kwanza ama adui wa kwanza ni kuiga watu. Unajua kuna watu wanapenda sana kuwaiga wenzao, na kuiga ama kumuiga mtu mwingine ni ile hali ya kuchukua ama kufanya jambo fulani kwa namna ambayo mtu mwingine analifanya, aidha kwa ruhusa yake ama kwa kuiba. Najua kuna watu wengi sana ambao wanaweza wasielewe hii point kwamba inakuwaje kuiga kwa kufanya jambo fulani na kuwa ni adui wa mafanikio yako. Nasema kuiga ni adui wa mafanikio yako kwa kuzingatia msingi mmoja tu wa uigaji au aina moja ya uigaji ambayo ni ile ya kuiga kwa kuiba. Unajua huu ndo umekuwa ukifanywa na watu wengi sana, na ukiona mtu fulani anafanya jambo fulani basi na wewe unaanza kulifanya. Kwa mfano, umemwona mtu fulani kaanzisha biashara fulani, unajikuta na wewe unaanzisha bila uelewa wowote, bila maarifa yoyote, na wewe unaanza kuiga kufanya hiyo hiyo biashara. Na wakati mwingine unakuta unaanzisha kwa lengo tu la kumharibia yeye. Sijui unanielewa vizuri. Naomba nitoe sababu. Unajua kwa kuiga huko kuna kufanya unajipunguzia wewe ubunifu na kukufanya usiwe mbunifu kabisa, lakini unakuwa mtu ambaye unasubiri tu mtu fulani afanye jambo na wewe ulifanye, mtu fulani atekeleze jambo fulani na wewe ulifanye. Jaribu kuchunguza leo, biashara ama kazi maofisini zinasuasua sana kwa sababu zimejaa waigaji wengi sana ambao ubunifu wamekosa kabisa kabisa. Cha kufanya kuanzia sasa, kama kweli unayapenda mafanikio ndani ya Kristo, mafanikio ndani ya Kristo, hakikisha unajifunza kutoka kwake na wala sio kuiba wala kuiga kitu ambacho anakifanya. Jifunze kutoka kwake, unaweza kumfuata akakuelekeza, muombe akuelekeze, na kwa njia hiyo utapata vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Adui wa pili ni kukosa uvumilivu. Sasa kabla hujafanikiwa, ukweli ni kwamba utakumbana na changamoto nyingi sana, changamoto kadha wa kadha. Unajua safari ya mafanikio imejaa mabonde, ina milima, ina vikwazo vingi vingi sana vya namna mbalimbali, na atakayeweza kupambana navyo ndiye atakayefanikiwa. Naomba nikusomee Zaburi 37 mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, ukae kimya mbele za Bwana, nawe umngojee kwa saburi. Usimkasirikie yeye afanikiwaye katika njia yake, wala mtu afanyaye hila. Bwana Yesu asifiwe. Mafanikio yanahitaji mipango ya muda mrefu. Upo tayari kuandaa mipango ya miaka 10 mpaka 20? Basi hakikisha kwamba unakaa nao kwa miaka yote hiyo. Na hapa sizungumzii uvumilivu wa muda mchache, nazungumzia uvumilivu wa muda mrefu. Kitabu cha Kutoka 14 mstari wa 14. Neno la Mungu linasema, Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Unajua uvumilivu ni jambo gumu sana miongoni mwetu, hasa wewe. Wachache sana ambao wanaweza kuvumilia, na ndio maana leo hii wengi wamekuwa wakijidanganya kuwa mafanikio yanapatikana kwa njia ya mkato, jambo ambalo ni gumu sana tena sana. Katika mafanikio hakuna njia ya mkato zaidi ya uvumilivu, na unatakiwa uvumilivu sana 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 ili kuweza kuyafikia mafanikio husika. Kitabu cha Wagalatia sura ya 6 mstari wa 9, neno la Mungu linasema kwamba tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nikufahamisha adui watatu ni kuambatana na makundi mabovu. Unajua makundi kila mtu anayo, lakini wangapi tuna uhakika kwamba makundi tulionayo sio mabovu? Wangapi? Kama unataka kujua kundi lako ni bovu ama sio bovu, hakikisha unaangalia nini unapata kutoka kwenye hilo kundi. Je, Linakusaidia wewe katika kutimiza ndoto yako ama malengo yako? Kama jibu ni hapana kwa swali hilo, basi jua wazi kabisa kwamba kundi hilo ni bovu kabisa na halikufai. Lakini kama jibu ndio, basi kundi hilo ni bora kabisa kwako na unaweza ukaendelea nalo. Ninaposema kundi, namaanisha watu ambao umekuwa ukishirikiana nao katika mambo yenu mbalimbali, na watu hawa wanaweza kuwa marafiki, wanaweza kuwa ndugu, wanaweza kuwa wanajamii wenzako na watu wengine pia. Kitabu cha Mithali sura ya 13 mstari wa 20, neno la Mungu linasema, enenda pamoja na wenye hekima nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumia. Unaelewa? Adui wa nne ni kukosa mipango. Unajua maisha sio kuishi tu, bali maisha ni kuishi kwa mipango. Kitabu cha Mithali sura ya 16 mstari wa 9, neno la Mungu linasema, moyo wa mtu hufikiri njia yake, bali Bwana huziongoza hatua zake. Unaelewa? Usiishi tu kwa kuwa kila ukiamka unaliona jua likichomoza, basi unaridhika tu na hali ulionayo pia, na unaliona giza kisha unarudi kitandani tena kulala. Hayo sio maisha. Maisha ni pale utakapojihoji na kupata majibu sahihi kwamba jua linapochomoza unafanya nini? Maana kila unapoliona jua ndipo unapojua ya kwamba ni siku nyingine. Sasa hakikisha unaweka malengo kwa kila siku, kila siku. Kitabu cha Mithali sura ya 21 mstari wa 5, neno la Mungu linasema, mawazo ya wenye bidii huuelekea utajiri tu, bali kila mwenye pupa huuelekea uhitaji. Unaona, usiishi tu kwa sababu kuishi kupo, bali hakikisha unaishi kwa sababu unataka kuishi. Mungu akusaidie katika kulielewa hilo. Naomba tumtazame adui wa tano katika mafanikio yako, ni kukosa nidhamu. Unajua nidhamu ni ule uwezo au hali ya kuweza kupanga mambo yako na kuweza kuyasimamia pasipo kushindwa kuyasimamia kabisa. Kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 1 mstari wa 7, neno la Mungu linasema, maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Yani kama ulipanga kufanya jambo fulani alafu ukashindwa kwa sababu zako tu za uongo na kweli, jua dhahiri kabisa kwamba hauna nidhamu. Mafanikio kiukweli yanahitaji nidhamu katika kuyatekeleza, hasa katika kuyatekeleza yale ambayo umekwisha jiwekea, na usiweke tu mipango alafu ukashindwa kuitekeleza. Pindi utakapoiweka mipango halafu ukashindwa kuitekeleza, huo ni ukosefu wa nidhamu. Ukosefu wa nidhamu utakurudisha nyuma sana katika kuyaelekea mafanikio yako, na huenda we ni mmoja kati ya watu ambao hawafanikiwi kwa sababu umekosa nidhamu, yani hauwezi kusimamia mipango yako ambayo umejiwekea. Mafanikio hayana njia ya mkato, na wala usipende kutafuta njia ya mkato na sababu za nje za kutokufanikiwa kwako, bali hakikisha unachunguza sana mambo yako ya ndani ambayo ndo kikwazo cha mafanikio yako. Mimi ni Innocent Mashauri, na kutoka katika madhabahu ya siri za Biblia, imempendeza Mungu leo tufahamu maadui watano wa mafanikio yako kwenye maisha yako. Mungu akusaidie kuelewa hii na kuchukua hatua. Shalom.